Yes, mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Taarifa ambayo inazungumzwa kwa kiasi kikubwa kwa sasa ni kuhusiana na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam ambao ni Mzizima Dabi, kwa sababu hapo awali ni mchezo ambao ulikuwa umepangwa katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili za jioni, lakini taarifa zilizopo ni kwamba mchezo umebadilishwa muda na kupelekwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1. Hizo ni taarifa ambazo zimekuwepo kwa kiasi kubwa, na ni kwamba mchezo wa Simba Sports Club na klabu ya Azam Football Club umebadilishwa muda na uwanja utakaotumika kutoka uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam hadi uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ulipaswa kuchezwa majira ya saa 10 kamili za jioni na sasa utapigwa saa 1 usiku kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ili kutoa fursa ya watu wengi zaidi kuhudhuria mchezo huo. Hicho ndicho namna ambavyo kimeendelea kwa kiasi kubwa na taarifa ambayo imekuwa inazungumzwa. Lakini ukiangalia namna ambavyo mchezo umetolewa katika uwanja wa KMC Complex, cha kwanza wameangalia kwenye issue nzima ya business au biashara kwa kiasi kubwa, kwa sababu tunaamini kwenye mpira wa miguu moja kati ya chanzo ambacho kinaweza kikaingiza pesa kikaingizia club pesa ni the presence of fan base au tunasema kwamba uwepo wa mashabiki wengi kwa kiasi kubwa, namna ambavyo wamekuwa wanaingia uwanjani, kwa sababu hii ni Mzizima Dabi. Kama ni Mzizima Dabi unahitaji mashabiki wawepo wengi kwa kiasi kikubwa, lakini na muda ambao ulikuwa umepangwa saa 10, wanaona kwamba watu wengi asilimia kubwa wanakuwa kazini, kwa sababu ni siku ambayo ni ya kikazi zaidi kwa kiasi kikubwa, siku ya Jumatatu. Lakini tarehe 24 game imepelekwa uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, moja kati ya viwanja ambavyo vina hadhi ya kimataifa, viwanja vizuri kabisa, kiwanja ambacho kinachukua takriban mashabiki 60,000. Kwa hiyo unaona kwamba population ya mashabiki kwanza itaongezeka, gate collection, kusanyiko la pesa kwenye gate unaona kwamba inaongezeka kwa kiasi kubwa, klabu inaingiza mapato, pia wale ambao wasimamizi wa uwanja wanaingiza mapato, TFF pia wanaingiza mapato. Kwa hiyo ni taarifa nzuri kupelekwa muda wa saa 1, lakini kupangiwa pia taratibu namna ambavyo gate collection inaweza ikaisaidia kwenye issue nzima ya mapato. Lakini ukiangalia kwangu mimi, to be honest, unaona kwamba ni sababu nzuri, kwa sababu ni game ambayo itakuwa ni ya intention kwa kiasi kubwa, game ambayo ina professional coaches, game ambayo ina international classic players, game ambayo ina wachezaji wazao ambao wana uwezo mkubwa, matured skill players ambao tayari tunawaona kwenye msimamo wa ligi. Unaangalia mtu kama Faisal Abdalla Fei Toto, mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mkubwa, watu kama akina Mohamed Mustafa ambao wana uwezo mkubwa, wakina Meza Ndoza ambao wana uwezo mkubwa, wengine ambao tumekuwa tunazungumzia wakina Jib Sila, wakina Blanco, au ni wachezaji wa Azam. Lakini kocha walionao Rachid Taoussi, ukienda Simba pia wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wakina Mohamed Hussein, wakina Shomi Zewe, Shomari Kapombe na wengine wakina Jean Chala, wakina Teba. Kocha pia Fadlu Davids, kocha mzuri ambaye ana uwezo mkubwa, kocha ambaye alishawahi kupita Orlando Pirates, kocha ambaye alishawahi kupita Raja Athletic Club, wengi wakifahamu kama Raja Casablanca, sasa hivi yupo Simba Sports Club, Musa Pindi Kama, lakini shida alizonazo mashabiki pia wengi, uzito wa dabi, Mzizima Dabi pia uzito wa wachezaji. Kwa hiyo to be honest kwangu mimi bado naiona ni game ambayo itakuwa ya intention kwa kiasi kubwa, intensity pia ambayo tumekuwa tunaizungumzia, kujua namna gani ambavyo timu inaweza ikacompete na kuweza kuisaidia kulingana na zile mbinu za walimu katika pande zote mbili. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba ile timu ambayo itakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kusikiliza kile kitu ambacho mwalimu amekizungumza, I mean mwalimu wa Azam Football Club ambao Rachid Taoussi na mwalimu wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids, wanaweza wakapata ushindi kwa kiasi kubwa na kuweza kuisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu sasa hivi Simba Sports Club mpaka sasa hivi ina point 50. Kama ikipata ushindi inafikisha pointi 53. Mtazamaji wa UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni.